Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu thumma amma ba'd. Naam, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia watu wa aina nne ambao funga zao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatozikubali na hatowatazama kwa jicho la huruma katika usiku wa Lailatul Qadri, na Mwenyezi Mungu hatowasamehe makosa yao. Ni watu wa aina nne ndio ambao kwamba leo tutakumbushana. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naam, ndugu zangu watazamaji, imesimuliwa hadithi na Ibnu Abbasi radhiyallahu anhuma, amesema annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam Ibn Abbasi akisema katika hadithi al-Qudsi, yani hadithi inayotoka kwa Mola wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pale ambapo malaika walimuuliza Jibrilu alayhi salam fi lailatil qadri, kwamba katika usiku wa heshima, katika usiku wa heshima, usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri, malaika walimuuliza Jibrilu, madha sanaa Allahu, ma sanaa Allahu fi hawaijil mu'minina min ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Malaika walimuuliza Jibrilu, Mwenyezi Mungu amefanya nini, amewafanyia nini Waislamu wenye haja katika usiku wa Lailatul Qadri? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allaha ta'ala nadhara ilaihim, Mwenyezi Mungu amewatazama wale Waislamu wenye haja, Waislamu wenye tabu, wenye dhiki, Mwenyezi Mungu amewatazama kwa jicho la huruma, wa afa anhum, na Mwenyezi Mungu amewasamehe, wa ghafara lahum illa arba'a, na maanake Mwenyezi Mungu amewasamehe makosa yao isipokuwa watu wa aina nne. Hawa watu wa aina nne Mwenyezi Mungu hawatazami kwa jicho la huruma, wala hawasamehi, wala funga zao Mwenyezi Mungu hazikubali. Naam. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawataja, manake maswahaba wakamuuliza, faqalu man haulai al-arba'a, nani hawa watu wa aina nne? Qal, Mtume akasema mudminu khamrin, mtu wa aina ya kwanza mwenye kudumu na ulevi. Mwenye kudumu na ulevi kwa namna gani? Mwenye kudumu na ulevi ambaye daiman anadumu ala shurbil khamri, juu ya unywaji wa pombe, hata fi ayami shahri alkarim, mpaka katika masiku matukufu ya mwezi wa Ramadhani. Yani kuna mtu mwezi wa Ramadhani utakuta mchana amefunga vizuri sana, lakini usiku analewa. Huyu funga yake Mwenyezi Mungu haikubali. Fahadha la yaghfiru Allahu lahu abadan, mtu wa namna hii mwenye kudumu na ulevi mpaka mwezi wa Ramadhani ikawa mchana anafunga usiku analewa, Mwenyezi Mungu haikubali funga yake, Mwenyezi Mungu hamsamei hata yatuba taubatan nasuha, mpaka mtu huyu aamue kutubu toba ya kweli. Kwa hivyo mtu wa aina ya kwanza Mtume akasema muduminu khamrin, mwenye kudumu na ulevi. Na ulevi kama tunavyojua ndugu zangu watazamaji, tumekatazwa na Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika Surati Al-Maida aya ya 90, Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi ambao kwamba wameamini, Innamal khamru, hakika ya ulevi, yani pombe, walmaisiru, na kubeti, kucheza kamari, wal answabu, na kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, wal azlamu, na kupiga ramli, rijisu min amali shaitani, ni uchafu na ni katika kazi za shetani. Kwa hivyo ulevi kadhalika Mwenyezi Mungu ndugu zanguni ametukataza na ametutahadharisha kwa kutueleza kwamba ni katika amali za sheitani. Kwa hivyo mtu wa aina ya kwanza muduminu khamri, mwenye kudumu na ulevi. Ama mtu wa aina ya pili ndugu zanguni watazamaji, aakun liwalidaihi, aakun liwalidaihi, mwenye kuwaasi wazazi wake. Mwenye kuwaasi wazazi wake. Wa huwa alladhi yauqu abihi au ummihi, naye ni yule ambaye anamuasi baba yake au mama yake, wa yasi awamirahum, na anaasi amri zao, wala yarahum, wala hachungi, hawachungi wazee wake, hajui wamekula nini, wamevaa nini, wakiumwa wanaumwa au wazima, yeye wala hajali. Wala yarahum fi kibarihim, katika utu uzima wao, bisababi kathrati asilatihim, kwa sababu ya wingi wa kuomba kwao, wa hajatihim, na haja zao, kwa sababu wazee wazazi wakishakuwa watu wazima wanakuwa ni ombaomba tena, haja zinakuwa nyingi, shida nyingi, maradhi ya kiutu uzima, maradhi ya kawaida. Kwa hivyo pale unatakiwa uwatazame wazazi, vinginevyo funga yako Mwenyezi Mungu hatoikubali, na kadhalika hatokusamehe, na kadhalika Mwenyezi Mungu hatokutazama kwa jicho la huruma. Kwa hivyo huyo ni mtu wa aina ya pili, aqul liwalidaihi, mwenye kuwaasi wazazi wake wawili. Na mtu wa aina ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waqati'u rahimi, waqati'u arrahimi, na mwenye kuwakataa ndugu zake. Qati'u rahim, mwenye kuwakataa ndugu zake. Ndugu zangu watazamaji, qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema katika surati Muhammadin aya ukianzia ya 32 mpaka 33, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema fahal asaitum an tawallaitum an tufsidu fil ardi wa taqta'u arhamakum. Mwenyezi Mungu anasema basi fahal, basi asaitum, mnatarajia, intawallaitum, mkitawala, antufsidu fil ardi, ndio mfanye ufisadi katika ardhi, wataqta'u arhamakum, na muwakatae ndugu zenu, kwa sababu nyinyi ni watawala, mmeshakuwa viongozi. Allah anasema ulaika alladhina la'anahumullahu, hao wenye kufanya ufisadi na kuwakataa ndugu zao ni watu ambao Allah amewalaani. Ulaika la'anahumullahu, watu kama hao Mwenyezi Mungu amewalaani. Fa asammahum, na atawatia uziwi, watakuwa viziwi. Wa a'ma absarahum, na kadhalika Mwenyezi Mungu atawatia upofu macho yao. Kwa hivyo ndugu zanguni watazamaji, mtu wa aina ya tatu qati'ur rahimi, mwenye kuwakataa ndugu zake. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam qal man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir faliyasilu rahimahu. Mtume anasema kama kweli unamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, usiwakatae ndugu zako, usiwakatae ndugu zako, unga undugu, usiwakatae ndugu zako kama kweli unamwamini Mwenyezi Mungu na unaiamini siku ya Kiyama. Kwa hivyo mtu wa aina ya tatu, waqati'u rahimi, na mwenye kuwakataa ndugu zake, huyu Mwenyezi Mungu hatomtazama kwa jicho la huruma usiku wa Lailatul Qadri, na Mwenyezi Mungu hatomsamehe na hatoikubali funga yake. Naam. Mtu wa aina ya nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa mushahinun, wa mushahinun. Ili neno mushahinu lilikuwa ni neno gumu kwa masahaba. Qila, wakamuuliza ya Rasulallah, ewe Mtume, wamanil mushahinu, wamanil mushahinu, ni nani huyo mushahin? Nani mushahin? Mtume akasema huwal muswarimu, ni mtu mgomvi, yani anakusudia alladhi la yukallimu akhahu fawqa thalathati ayami, Ni yule mtu ambaye hamsemeshi ndugu yake zaidi ya siku tatu, zikapita siku tatu, umegombana na ndugu yako, anakuja anakuomba samahani aishe. Wewe ukawa umeng'ang'ania msimamo wako, hautaki kumsamehe ndugu yako, umegombana na ndugu yako hautaki kumsamehe, hali ya kuwa wewe mwenyewe una makosa na unatarajia msamaha Mwenyezi Mungu. Sasa itakuwaje wewe Mwenyezi Mungu akusamehe, yani upate msamaha wa Allah wakati wewe hauna haja ya kuwasamehe binadamu wenzako? Maanake wewe utakuwa umejifanya ni jabari. Kwa sababu hata Allah anasamehe, huyo Allah anasamehe, wewe kiumbe usiyesamehe, wewe umekuwa nani? Kwa hivyo tusameheane, kadhalika tuunganishe undugu wetu, kadhalika tuache ulevi, kadhalika tuache yale yote ambayo ya kuwaasi wazazi, ili funga zetu zikubalike, kwa sababu jaala Allahu shahru Ramadhan, Mwenyezi Mungu ameujalia mwezi wa Ramadhani ni shahrul khairati wal hasanati, ni mwezi wa kheri na kufanya mema. Walakin, isipokuwa man lam yasum Ramadhan, isipokuwa yule ambaye hatofunga Ramadhan imanan wa ihtisaban, kwa imani na kutarajia thawabu, kutarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yule ambaye hajafunga kwa nia hiyo, falaisa lillahi hajatun minhu, Mwenyezi Mungu hana haja naye mtu huyo kutoka kwake, fi an yada taamuhu, ya kuacha chakula chake, wa sharabuhu, na kinywaji chake. Yani mtu ambaye amefunga, anafunga mchana lakini usiku analewa, bora aendelee kula tu, Allah hana haja ya kuacha chakula chake mtu huyo wala kuacha kinywaji chake. Mtu ambaye amefunga lakini anawaasi wazazi wake, hajui wamekula nini, hajui wamevaa nini, hajui wanaumwa au wazima, yani yeye hajali wazazi wake, huyu hakuna haja ya kuacha chakula chake na kinywaji chake, bora ale tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kama alivyosema Mtume, falaisa lillahi haja minhu fi an yada taamuhu wa sharabuhu liannahu lan yataqabbala minhu siyam, na kwa sababu mtu huyo hata funga yake haikubaliki, na mtu huyo Mwenyezi Mungu hatomsamehe makosa yake na hatomtazama kwa jicho la huruma. Kwa hayo niliyoyasema, Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.